Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya ushuru wa forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004. Katika mwaka wa fedha 2018/19, sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani East African Community Customs Management Act, pamoja na viwango vya ushuru vya pamoja wa forodha zilifanyiwa marekebisho ili kuendelea kulinda viwanda vinavyozalisha mafuta ya kula nchini. Hata hivyo, katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2018, kiasi cha mafuta ghafi ya kula yaliyoingizwa nchini yalikuwa na thamani ya jumla ya shilingi bilioni 4.9 ikilinganishwa na thamani ya jumla ya shilingi bilioni 262.3 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2017/18, sawa na upungufu wa asilimia 98. Kamati inaipongeza serikali kwa kudhibiti mafuta yaliyokuwa yanaingia kama ghafi, yani crude oil, ili hali ni mafuta yaliyosafishwa, yani refined oil. Na ndiyo maana uingizaji wa mafuta ghafi umeshuka na wakati huo huo uingizaji wa mafuta yaliyosafishwa umeongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wa stempu za kodi za kielektroniki, yani electronic tax stamps. Serikali imeanzisha mfumo wa stamps za kodi za kielektroniki, yani ETS, ulioanza kutumika tarehe 1 Septemba 2018 kwa lengo la kutumia teknolojia ya kisasa kupata taarifa sahihi ya uzalishaji viwandani na kwa wakati. Takriban mitambo 37, yani 15 kwenye viwanda vya bia na 22 kwenye visigara na pombe kali imefungwa. Kamati inaipongeza hatua hii nzuri ya serikali ya kutumia mfumo huu. Hata hivyo, inaendelea kuishauri serikali kwa sasa kutumia mfumo huu kwenye bidhaa kama vile bia, sigara na pombe kali na kufanya tathmini ya mafanikio yake kabla ya kutumia mfumo huu kwenye bidhaa nyingine kama vile maji, soda na juisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi. Takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba 2018, makusanyo ya kodi ya majengo kwa halmashauri zote yalikuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 8.41, sawa na asilimia 28 tu ya lengo la ukusanyaji wa mapato hayo kwa mwaka mzima. Kwa upande wa makusanyo ya kodi ya mabango, yani billboards, kwa halmashauri zote yalifikia shilingi bilioni 12.3, sawa na asilimia 62.65 ya lengo la ukusanyaji wa kodi hiyo kwa mwaka mzima. Kamati inaona kuwa kiwango cha ukusanyaji wa kodi ya majengo kimeshuka kwa asilimia 44.5, wakati ukusanyaji wa kodi za mabango umeongezeka kwa asilimia 64.6. Kamati inayoshauri serikali kuongeza bidii ya ukusanyaji wa kodi ya majengo kwa kushirikiana na halmashauri husika. Jedwali namba 2 linaonyesha ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi. Utekelezaji wa bajeti ya serikali katika kipindi cha nusu ya mwaka wa fedha 2018/19 na mwelekeo hadi Juni 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenendo wa makusanyo ya mapato. Takwimu zinaonyesha kuwa katika mwaka wa fedha 2018/19 serikali ilipanga kukusanya jumla ya shilingi trilioni 32.475. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 20.158 yalikuwa ni mapato ya ndani, shilingi bilioni 735.5 mapato ya halmashauri na shilingi trilioni 8.905 ni mikopo ya ndani kwa ajili ya kudumisha deni, yani rollover, na mikopo ya kibiashara kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Aidha, serikali inatarajia kupokea jumla ya shilingi trilioni 2.13 kutoka kwa washirika wa maendeleo ambayo inajumuisha misaada ya kibajeti na misaada ya mikopo ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Disemba 2018 jumla ya mapato yote ambayo serikali imekusanya ni shilingi trilioni 12.839 ambayo ni sawa na asilimia 80.4 ya lengo la nusu mwaka la kukusanya shilingi trilioni 15.974. Kiasi hiki kilichokusanywa ni sawa na asilimia 39.5 tu ya lengo la ukusanyaji wa kiasi cha shilingi trilioni 32.475 kwa mwaka. Kutofikiwa kwa makusanyo haya katika kipindi cha nusu mwaka kwa kiasi kubwa kimechangiwa na kutopokelewa kwa wakati misaada na mikopo ya kutoka nje iliyokuwa imeahidiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jedwali namba 3 linaonyesha mwenendo wa ukusanyaji katika kipindi cha nusu mwaka, yani Julai Disemba 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati unaonyesha kuwa ukusanyaji wa mapato ya ndani, kodi ya ushuru wa forodha imeongezeka kwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 3.143 ikifuatia na walipaji wakubwa kiasi cha shilingi trilioni 2.980 na mwisho kodi za ndani kiasi cha shilingi trilioni 1.594. Kwa takwimu hizi inaonyesha kwamba kwa kiasi kubwa mapato yetu yanategemea biashara za kimataifa, yani international trade, na wafanyabiashara wakubwa. Hivyo ni lazima serikali kuhakikisha kwamba inachukua hatua za makusudi ili kuongeza mauzo yetu nje ya nchi pamoja na kuweka mazingira wezeshi kwa nchi jirani kuendelea kutumia bandari zetu ili kupata mapato mengi zaidi. Mwenendo wa matumizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatumia mfumo wa cash budget ambapo kiasi cha fedha kinachokusanywa ndiyo kiasi ambacho kinatumika kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya maendeleo. Katika kipindi cha nusu mwaka, serikali ilitumia jumla ya kiasi cha shilingi trilioni 12.839 kati ya shilingi trilioni 20.468 zilizoidhinishwa na Bunge kwenye matumizi ya kawaida. Kiasi hiki ni sawa na asilimia 62.72. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hatua hizi nzuri ya utolewaji wa fedha, kamati imebaini kuwa baadhi ya mafungu yamepokea zaidi ya malengo yaliyopangwa katika kipindi cha nusu mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulinganisho wa sura ya bajeti ya serikali kwa mwaka 2018 na 19 na utolewaji wa fedha katika kipindi cha nusu mwaka 2018 19. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini kuwa katika kipindi cha nusu mwaka 2018-19 kiasi cha shilingi trilioni 12.839 ya mapato yote yaliyokusanywa na kiasi cha shilingi trilioni 4.77 sawa na asilimia 37.1 yalitumika katika kugharimia ulipaji wa deni la taifa pamoja na riba ya madeni yaliyoiva. Aidha, kiasi cha shilingi trilioni 3.311 kilitumika katika kulipia mishahara sawa na asilimia 25.6. Mwenendo huu unaonyesha kuwa kiasi cha fedha shilingi trilioni 8.08 kimetumika katika ulipaji wa deni la taifa na mishahara tu, na kinachobakia shilingi trilioni 4.749 kimetumika katika matumizi mengineyo na maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini ya uhimilivu wa deni iliyofanyika inaonyesha kuwa kwa vigezo vyote deni la taifa ni himilivu ukilinganisha na nchi nyingine za jirani ambazo ama zinakaribia ukomo au zimevuka vigezo vilivyowekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaona kuwa mwenendo wa utolewaji wa fedha kwenye matumizi mengineyo na miradi ya maendeleo sio wa kuridhisha. Mathalan, kati ya mafungu 92 ya serikali ni mafungu 14 tu yaliyopata fedha za maendeleo zaidi ya asilimia 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni na mapendekezo ya jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali ilikubali kutoa shilingi bilioni 38.9 kwa ajili ya miradi ya afya na shilingi bilioni 29.7 kwa ajili ya umaliziaji wa miradi ya elimu, yaani maarufu kwa jina la maboma. Hatua hii imekuwa na mafanikio kwa upande wa sekta ya afya, wakati miradi ya elimu imekwama utekelezaji, na endapo ahadi ya serikali haitatekelezwa itawakatisha tamaa wananchi kuchangia katika miradi ya maendeleo kwa siku zijazo. Hivyo basi, kamati inaendelea kusisitiza serikali kuhakikisha inatoa kiasi kilichobaki ili kufikia shilingi bilioni 251 ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya kukamilisha maboma hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali bado haijaweza kufanya vizuri katika utolewaji wa fedha za ndani kwenye matumizi ya maendeleo kutokana na upungufu wa mapato, na kuwa fedha za nje za wahisani wa maendeleo zimetolewa kwa asilimia 13.16 tu ya fedha zote zilizoahidiwa. Hivyo basi, kamati inaishauri serikali kuendelea kutekeleza mwongozo wa ushirikiano wa wahisani, yani DCF, Development Cooperation Framework, ili kuimarisha uhusiano wa utakaosaidia upatikanaji wa fedha hizo, kwa sababu bado kama taifa tunazihitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali imeweka utaratibu wa kutoza amana ya asilimia 15 pindi wamiliki wa viwanda wanapoagiza sukari ya viwandani kutoka nje, na kwa kuwa fedha hizo zinatakiwa kurejeshwa kwa wamiliki wa viwanda pindi uhakiki wa matumizi ya sukari unapomalizika. Hivyo basi, kamati inaishauri serikali kutumia escrow account ambayo tayari imekwisha funguliwa kwa ajili ya kuhifadhi amana hizo ili pindi uhakiki unapokamilika fedha hizo ziweze kurejeshwa kwa wahusika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa bajeti katika kipindi cha nusu mwaka, sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji zimepata fedha za maendeleo chini ya asilimia 40, na kwa kuwa sekta hizi zinazoajiri takriban asilimia 70 ya Watanzania na ndizo zinazozalisha malighafi za viwandani, hivyo basi kamati inaishauri serikali kuelekeza fedha hizo kwenye sekta hizo ili kuchochea ukuaji wa uchumi wa viwandani na kupanua fursa ya ajira na kuboresha miundombinu ya uchumi na kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini kwamba kwa kuwa kamati imebaini kwamba hatua ya serikali ya kusamehe riba na adhabu zinazotokana na makosa ya kodi, yani tax amnesty, imeonyesha mafanikio makubwa sana. Serikali imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 200. Hatua hii ni ya kuipongeza serikali. Hivyo basi kamati inaishauri yafuatayo inashauri kiasi cha shilingi bilioni 720, maombi yanayofuatia yenye kiasi cha shilingi bilioni 720.6 ziweze kupatikana katika kipindi cha nusu ya pili ya mwaka 2018 na 13 na 19. Kwanza, kuharakisha kushughulikia maombi 3371 yaliyobaki, na pili, kuharakisha kusikiliza kesi za kodi ambazo ziko kwenye ngazi za bodi na rufaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa michezo ya kubahatisha imekuwa ikikua kwa kasi sana nchini, aidha michezo hii kwa asili yake si ya kiuzalishaji, hivyo haina mlolongo wa thamani, yani value chain, na kwa kuwa michezo nchini inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, michezo hii ina madhara makubwa sana kwa taifa. Hivyo basi kamati inaishauri serikali kuendelea kuongeza kodi kwenye mapato yanayotokana na michezo, yani tax on winning, ili kupata mapato zaidi ya wakati huo na wakati huo huo kupunguza ushiriki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba taarifa yote iingie na ninaomba nichukue nafasi hii nihitimishe kwa kushukuru wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa niaba ya Mheshimiwa Spika na pia na Naibu Spika kwa miongozo yenu. Aidha, napenda nimshukuru Waziri Prof. Dr. Mpango na Naibu Waziri Ashatu kwa ushirikiano walioonyesha pamoja na wataalamu wa Wizara ya Fedha na Mipango kwa ushirikiano waliotuonyesha. Aidha, niwashukuru sana wajumbe wa kamati na kwa sababu ya muda sitawataja majina yao. Lakini pia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kipekee kabisa kutoa shukrani kwa ndugu Steven Kagaigai, katibu wa Bunge, kwa kuwezesha kamati kutekeleza majukumu yake katika kipindi chote. Aidha, napenda kuishukuru sekretarieti ya kamati ya bajeti ikiongozwa na mkurugenzi ndugu Lina Kitosi na naibu mkurugenzi wa kamati Michael Kadebe na wataalamu wengine katika kamati hiyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kueleza shughuli zilizotekelezwa na kamati pamoja na uchambuzi wa utekelezaji wa bajeti katika kipindi cha nusu mwaka, naomba bunge lako lipokee, lijadili na kuidhinisha maoni na mapendekezo yaliyotolewa katika taarifa hii ambayo mengi yake sikuyasoma bali yapo katika taarifa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.